My good friends, there's a video trending online. Unajua sasa hii watu wamewacha hata vitu vyao. Wale wasichana wale watu walifanya challenge ya mdomo ya mtoto ya Junior, mtoto wa mtoto wake Raila, Junior Odinga. Raila Junior. There's a video naona watu wana spread stupid rumors online. They are spreading stupid rumors online. Ati yo mara Oga Obina alifanya mdomo yake kama alifanya challenge ya mdomo ya mtoto ya Raila. Lini? Uliona lini? Lini? Wewe uliona lini? Wale wana spread rumors. Kindly, usidhani Obina ni mjinga. Usidhani Obina ni pumbafu. Usidhani Obina ni premature. Obina ni mtu ambayo akona akili timamu, mtu ambayo akona respect zake, mtu ambayo akona heshima zake. Msilete vitu za kitambo hapa una mix na yale ilitendeka juzi, sasa unaweka Obina kwa hiyo class yenu. Wale wana spread rumors, I'm gonna warn you that don't ever dare, don't dare. Let me read you something here. Itakusaidia kwa maisha yako. I like reading things, reading books. What is this? Before I proceed, whoever spreading rumors, nataka usikie hii maneno kwanza. Usiende mbali. Subscribe if you have not yet. Like the video if you're not yet. Comment where it is necessary. Hii kitu nataka kusema hapa itakusaidia kwa maisha yako. Kwanza usikuwe mtu ambaye anaongea sana bana. Una spread rumors, unakula na vitu ambazo Omera, hiyo kitu imetolewa, hiyo clip ilitolewa. Obina was just making fans kitambo kabisa. Kitambo. Na huyo kijana alikuwa nayo kwa show. Alikuwa anafanya tu mambo yake tu. Wengine wa sasa hiyo kwa sababu ile sasa ili trend, sasa akatafuta Obina pia unaweka hapo. Shame on you mwenyewe unacheza na jina ya Obina. Shame on you people. Let me read these things. Nimekasirika mbaya sana. Ala. Number one. This thing will help in your life. Binadamu sijui aliumbwa aje. Take this. These are few simple rules in your life. Ile ambayo itakusaidia. Number one, if it's not yours, don't take it. Don't take it. Don't take it if it's not yours. Mtu anachukua mzigo ambayo hata si haikuwa yake, anapandikia mwingine. Mizigo hata si kwa yangu, unaniletea mimi. I will not allow to, I will not take it. I will not. Number two, if you don't know something, keep quiet. If you don't know it, keep quiet. Shut the fuck up and keep quiet. If you don't know it, if you don't know it, keep quiet. My friend, don't spread rumors. Unanisikiza? Jiulize hii video imetoka wapi na ilitolewa mwaka gani? Usichukue tu kitu online. Pwa! Unachukua tu kitu pwa online. Wewe unaweza kuspread, unapeleka vitu ambavyo haziko. They are not there. Things which are not there. Nimekasirika sana kama mnaingililia Obina. Hiyo kitu Obina alifanya kitambo, hata kuwa anafanya challenge ya huyo jamaa. Alikuwa anafanya tu funny. Obina is a comedian. Alikuwa anafanya tu vitu vyake kitambo hata before hizo vitu zifanyike. Guy. Number 3. If it is not true, don't say it. Whoever mwenye alitoa hiyo video ya kwanza, naona kwa kina Nyako wanaongelelea hiyo video si Obina, wanatusi Obina. Are you mad, Nyako? Are you mad? Don't say something which you don't know. If you don't know it, don't speak it out or don't say it. Sawa? Naongelelea wale wana spread jina ya Obina, ndio Obina pia alifanya challenge ya yule Junior. Acheni ufala. Hata pengine pia wamebelieve.
Oh, we are going to stop watching Obina. Oh, Obina, please, please, please. Oh, unsubscribe Obina. Shame on you. Number 4. If it is not right, don't do it. Whoever mwenye alikuwa anachukua ile video una mix na yale ilitendeka juzi. Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Na it's not true. Mbona ulikuwa unafanya hivyo? Hiyo shetani ancestor atakirudie. Piga wewe huko teke kuna mpafu. If it is not good, if it is good, if it is not good, don't keep it. Mbona mnaweka kitu ambayo umejua hii kitu si vizuri na unaiweka? Don't keep it. If it is kitu ambayo ni mbaya una keep kwa nini? And that refer that question, refer that advice to advice number 4. If it is not true, don't say it. Last but not least. Last but not least. Tusikue watu ambayo wanatafuta mdomo ya watu, wanataka kuharibia mtu brand, wanataka kuharibia mtu show. Wacheni na Obina, wacha kuharibia Obina show. Obina hana shida na mtu. Obina ni mtu ambaye ako na roho safi. Niliona watu walimpiga vita wakati aliambia Bungoma, Goliath wa Bungoma sijui aenda alime. Mwenye hajasoma sasa anafanya nini? Si angeenda tu alime. Mtu ako na kichwa kubwa, mdomo kubwa, mapua kama ya ng'ombe, mguu kama ya elephant. Alafu nataka Obina ampe, sasa ampe kazi gani sasa? Ampe kazi gani? Bodyguard hawezi kuwa. Sasa hapo kwa show ya Obina angefanya kazi gani huyu Goliath wa Bungoma? Angefanya kazi gani? Yaani mtu kitu isonzi, yani unakaa kama animals. You know, unajua unakaa kama animals. Wasungu wanaweza toka ng'ambo kuja kukuona, sijui ni mrefu. Sijui ni mrefu. Sasa nyinyi mlikuwa mnataka Obina ufanye huyu Goliath wa Bungoma nini? Mlikuwa mnataka amfanyie nini? Mlikuwa mnataka amfanyie nini? Angemfanya nini? Jamaa mwingine anasema jamaa hajafika kale class 2 hajafika. Angemsaidia na nini? Don't force something which you know you can't work. Don't be force us. Don't force something ndugu yangu ni, ndugu zangu ni. Sasa mimi ninasema hivi. Acheni Obina, msiharibie Obina bandi yake. Unaelewa? Msiharibie hapo nimetetea Obina. Msiharibie Obina brand yake. Na vitu za ufala ufala ambazo ziliweki. Ala, hatutakubali. We are not going to allow that. Na msidhulumu wenzako kwa sababu unaona hana wazazi. Wewe, chunga mdomo wewe. Chunga mdomo wewe.